Lakini kinachotufanya sisi ndani yetu tuonekane ni mfano wa Mungu ni ile hali ya kutambua. Mwanadamu ni mfano, sio Mungu. Lakini shetani kwenye utambuzi wake, kwa sababu alikuwa anajua siri ya Mungu, kwa sababu anasema kwamba alipopigwa kule mbinguni, shetani alikuwa anazijua baadhi ya siri za Mungu. Pamoja na hii siri anakuja kwa mwanadamu kuja kumdanganya na kumwangusha katika dhambi.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Shalom mpenzi mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV, karibu kwenye kipindi hiki cha neno la Mungu. Upo nami mtumishi Joshua Marco Petro. Karibuni sana tuweze kuungana sote mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Leo tutaenda kuzungumzia uumbaji wa Mungu. Kwa nini Mungu alisema kwamba amemuumba mwanadamu kwa mfano wake? Nini maana yake? Alikuwa na maana gani kumuumba mwanadamu kwa mfano wake? Tukiangalia kitabu cha Mwanzo, alipokuwa naumba ulimwengu na vitu vyote akavifanya, hakuonekana mwanadamu. Ukianzia kusoma ile Mwanzo mpaka mstari wa 8 kule chini, anasema ya kwamba aliumba mbingu na nchi na vitu vyote na jeshi la mbingu yote likakamilika, pamoja na agano la mchana na usiku. Uumbaji namba 2, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, pale tunaanza kuona ya kwamba Mungu anaanza kutengeneza ile misingi ya kwamba anataka amtengeneze yule mwanadamu ambaye atakuwa ni mlisi wa vitu vyote, aliyesemekana kwamba ataumbwa kwa mfano wake. Hapa tutaenda kuangalia nini maana yake ya kusema ya kwamba tumefanana na Mungu. Tunaweza tukasema tumefanana na Mungu kwa sura, unaweza ukasema sawa, lakini sio kwa sura unavyofikiria wewe. Mtazamaji unayenitazama leo, nataka nikwambie jambo moja. Kufanana na Mungu ni ile hali ya kutambua vitu viovu na vitu ambavyo sio viovu. Ndio maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana awe na utambuzi, atofautiane na wale wanyama wengine. Mwanadamu anatofautiana na wanyama, ukimwangalia kwa mfano wake, ameumbwa kwa peke yake, anaumbwa kwa kutembea kwa miguu miwili. Ametofautishwa na wanyama wale wanaotembelea miguu minne, ni kwa sababu ametengenezewa vitu kwa mfano wa Mungu ili kusudi aonekane yeye ni mfano, lakini sio Mungu. Mwanadamu ni mfano, sio Mungu. Tunatambua yale yaliyo mema na yale yaliyo mabaya, ni kwa sababu tumeumbwa kwa mfano. Anaposema ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni ile hali tuwe tunatambua, ili kusudi vitu anavyoviandaa kuja kuvitia mikononi mwetu, ni lazima tuwe na utambuzi wa kuweza kujua. Ndio maana tunaona kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2, ukisoma kule chini na kuendelea, ndio kinakwambia kwamba Mungu alitengeneza bustani ya Eden, tayari akamweka yule mtu, ni kwa sababu tayari anauelewa. Sababu ya mwanadamu kilichomfanya akeuke sheria ni kwa sababu Mungu alichukia, kwa sababu alimpa mwanadamu ule ufahamu, ukule kutambua ya kwamba haya ni mema na mabaya. Ndio maana Mungu anasema ameviweka vitu vyote ndani ya mikono yetu, kwa sababu tunao uwezo wa kutambua. Wanyama hawatambui vitu vyote, hawatambui, hawajielewi kama sisi tulivyo. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ile hali ya kutambua, na tunatambua yale mema na mabaya. Ndio maana tulipokabidhiwa ule bustani ya Eden, tulishindwa kuitii ile sauti ya Mungu ya kwamba tumeumbwa kwa mfano wake na ile hali ya kutambua, tukaliacha ile agizo la Mungu, tukasikia sauti ya mwingine. Kuna jambo moja ambalo Mungu alikuwa hajaliweka kwetu, ule uelevu. Ndio maana alikuja shetani akaja na ule uelevu wa kwamba mle ndani ya ile bustani kulikuwa na vitu gani, kwa sababu mwanadamu alipewa ufahamu na utambuzi, lakini uelevu hakupewa. Uelevu shetani ndo aliyetumia mlango wa kuja kutushambulia sisi. Na mlango tunasema ukiangalia katika kitabu kinachoeleza sura ile ya 3 ya kwamba ule uharibifu uliingilia kwa Hawa, kwa sababu shetani alikuja kwa ule utambuzi aliokuwa nao ya kwamba kwenye siri ya mti ambao mmepewa kuusimamia kuna haya.
Ndio maana unaona mwanamke bila kujua, kwa sababu ya kutokuwa na ile hali ya utambuzi, kwa sababu aliweka yeye maarifa ya kusimamia vitu, kwa sababu aliwekewa maarifa ya kujua, kwa sababu aliwekewa maarifa ya kuelewa ya kwamba hiki ni kitu kibaya, lakini utambuzi hakuwekewa. Utambuzi ndio anakuja nao shetani kwa ajili ya kutambulisha vitu viovu ambavyo vilikuwa vimefichwa mwanadamu, vimtenge mbali, vimfiche katika uovu, ili aende katika misingi ya Mungu tu peke yake. Lakini shetani pale alipopata mlango wa kuja kumshambulia mwanadamu, alikuja na ule hali ya utambuzi. Alitambua ya kwamba nitakapoenda kuwapelekea haya mafundisho ni lazima watamkeuka Mungu. Ndio maana akasema ya kwamba anapokuja kwa mwanamke, alipoanza mafundisho alitumia utambuzi wa hali ya kwamba vile vitu ambavyo wanavyovilinda wao vina mambo mengi vimefichwa ndani yake. Ni hali ya kwamba amekuja na ile siri ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wake na vitu vingi ambavyo Mungu alivificha ili kusudi wanadamu waendelee kujinyenyekeza kwenye uso wa Mungu wake. Lakini shetani anawaambia ya kwamba tazama, Mungu amewaambia msile matunda haya, hakika mtakufa. Lakini Hawa akasema ya kwamba Mungu alipotuambia kwamba tusile haya matunda hakika tutakufa, ni kweli tutakufa. Lakini shetani anawaambia kwamba hamtakufa, ni kwa sababu alikuwa na utambuzi yale aliyokuwa yamefichwa sirini. Kulikuwa na siri ngumu sana kwenye hiyo siri ya Mungu aliyoitengeneza, lakini shetani kwenye utambuzi wake, kwa sababu alikuwa anajua siri ya Mungu, kwa sababu anasema kwamba alipopigwa kule mbinguni, shetani alikuwa anazijua baadhi ya siri za Mungu. Pamoja na hii siri anakuja kwa mwanadamu kuja kumdanganya na kumwangusha katika dhambi. Alikuja kwa njia ya mafundisho ya ubatili ambayo alikuja kwa uelevu wa tofauti na Mungu alipokuwa anaiachilia kwenye uumbaji. Tunaangalia ni kwa nini mwanadamu alianguka, ni yale mafundisho yaliyoingia, kwa sababu alimwambia kwamba hakika mwanadamu kila hili tunda hakika utakufa. Shetani akaleta ubatili, ni kwa sababu shetani ya kujitafutia na yeye makao, ili kusudi kuchukua ambacho wewe Mungu alikurithisha ndani yako, alikupa ulisi ili kusudi onekane na wewe una ulisi duniani, alikupa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote. Na ndipo maana shetani akaingia na mlango wa uharibifu ule wa utambuzi. Tayari tukamkabidhi madaraka kwa kuikeuka sheria ya Mungu. Mtazamaji unayenitazama, anguko la dhambi limetokana na ufundisho na mafundisho ya shetani yale ya utambuzi. Lakini kuumbwa kwa mfano wa Mungu, wewe uliumbwa kwa ajili ya kuvijua vitu ambavyo ni viovu. Lakini shetani alipojua ya kwamba atakapokuja kwenye mafundisho tayari ya Mungu ambaye aliyekupa hawezi kumwelewa. Ndio maana alikuja kwa siri nyingine ambayo alikuja kwa ubatili, akatengeneza mafundisho ambayo ni batili tofauti na neno la Mungu, akaja na maneno ya uelevu. Ndio maana anasema kwenye kitabu chake ya kwamba nyoka alikuwa mwelevu sana. Ule uelevu ndo aliingia. Ule uelevu ndo aliingia kwa ajili ya kukushambulia mwanadamu. Lakini tunayo neema kubwa ya kwamba Yesu Kristo ndiye anayeturejeshea mamlaka tena, ni kwa sababu anaijua siri ambayo tayari shetani alikuja na mafundisho nayo. Kwa nami Joshua Marco Petro, asante sana kwa kunitazama, asante sana kwa support yako. Endelea kufuatilia na mafundisho mengine yatakayokujia kila siku yatakapokuwa yanarushwa. Endelea kusikiliza maarifa mbalimbali ya kimungu. Barikiwa sana mtu wa Mungu, endelea kutazama chaneli yetu ya Haleluya Malangoni TV. Mbarikiwe sana.